Hawa jamaa wana tabia ya kujaribu kubadilisha sheria za uchaguzi kwa kipindi cha lala salama. We shall not allow. Yani wamefika pahali hata ile project ya Azimio ambayo wanajaribu kusaidia kwa kuleta sheria ambayo ni bandia, sheria ya kuiba, hata project yenyewe ya Azimio wakina ODM hawa, hata hawa wamesema hata kama ni kutuibia, lakini msiibe kwa njia ya namna hiyo, tafuteni njia nyingine. Yaani yule anataka kusaidiwa hata ameogopa hiyo sheria. Unaona mambo kama haya, hatuwezi tukaishi hivyo, hatuwezi, tumechoka. Let me tell you, at least you can have a motivation ikiwa you want to rig yourself in. But I want to tell hii project ya Azimio, there will be no way a president or a regime or a deep state that is exiting will have the motivation to rig somebody else. They will rig themselves in, but they cannot rig you in. They cannot rig you in. There's no motivation for you to be rigged in. Kwa hivyo wewe umechezwa, project hiyo imechezwa, atawacha kwa mataa, na sisi tunasema shauri yake, wacha awachwe kwa mataa, wacha sisi Kenya Kwanza tushughulike, tuende mbele, tujenge taifa, tushikane, UDA, ANC, Ford Kenya na wale wa Kenya ambao wanasema Kenya iwe iwekwe mbele, tushikane, tung'oe hapo jamaa raundi ya kwanza, vile Muhammad Ali aligonga watu kule, eh? Tunaelewana? Mnakumbuka Tyson alikuwa anaingia kwa uwanja kwa ring, eh? Anang'oa watu kwa raundi ya kwanza. Hii sasa Kenya Kwanza ndio Tyson. Tunataka tuingie pale tung'oe hii Azimio, huu mradi wa serikali ya wale ambao hawataki Wakenya waende mbele.